Nataka kuambia ndugu zetu wa UDA kwamba tuache malumbano, kwa sababu tuko na ajenda ambayo ni kubwa. Ajenda ambayo baba alituachia ni kufanya kazi, kuwa na uwiano na kuhakikisha tumeunganisha Wakenya wote. Hiyo ndio ajenda kubwa sana. Wakati tunaanza mazungumzo chama cha ODM na chama cha UDA, yale mazungumzo tutaanza nayo hivi karibuni na itakuwa mazungumzo ya equal partners. Hakuna chama ambacho ni kubwa, hakuna chama ambacho ni ndogo. We shall start negotiation kama equal partners na wana ODA, na mimi nataka kuambia viongozi wa UDA kwamba tuwe na heshima vile party leader wenyu ambaye ni rais wa Jamhuri ya Kenya alisema ya kwamba tuachane na mambo ya friendly fire. Ajenda kubwa ni kupigana na mambo ya umaskini. Ajenda kubwa ni kupigana na ufisadi. Ajenda kubwa ni kupigana na ukabila. That is the focus ambayo inatakana tuwe nayo tunapoanza mazungumzo. Na mimi kama kinara ama mimi kama mwenyekiti wa chama cha ODM hapa Kakamega, sisi tunaendeleza kuimarisha chama chetu cha ODM kwa sababu Kakamega ni ngome ya ODM. Tuko na siku 10 zimesalia kwa shughuli ya kusajili kura. Mimi nataka kuambia wana CYC ambao mko hapa, nyinyi ndio majeshi wa Italani. Nataka muhakikishe kwamba kama kuna jirani ama mtu yeyote ambaye hajajisajili kupiga kura mwaka 2027, tumesema ya kwamba Kakamega tunataka kuwa na over 200,000 new voters, na mimi nitahakikisha ya kwamba tumewapatia support ili muhakikishe tumepata wale ambao wajajisajili na pia wale ambao hawajashika vitambulisho, kwa sababu kura yako na kitambulisho, hiyo ndiyo itakuwa nguvu ambayo tunahitaji mwaka wa 2027.